Kwa majina naitwa Elias Ndamo, afisa utamaduni na michezo wilaya ya Ruangwa. Nafikiri leo ni siku yetu ya kwanza katika mafunzo haya ya michezo kwa walimu na baadhi ya wanakijiji. Nafikiri kama unavyoona hali ya hewa, mvua inanyesha toka asubuhi, lakini kutokana na hamasa ambayo tulikuwa tumeifanya, nafikiri unaona washiriki wengi wamejitokeza na bado wanaendelea kujitokeza. Kama unavyoona wengine wanaingia saizi, na walimu kama unavyoona tayari program zimeshaanza. Kuna wengine wapo hapo wanasoma darasani, kuna wengine wanafanya kwa vitendo kule. Kwa kweli uwepo wa mvua haujasababisha zoezi hili lisifanikiwe. Nafikiri zoezi linaendelea vizuri. Ni matumaini yetu kwamba makusudi yaliyokusudiwa na Mheshimiwa Mbunge Kassim Majaliwa Kassim juu ya michezo hii yataenda kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nafikiri unaona hata jinsi uwanja ulivyo. Uwanja ni mzuri, mvua zinanyesha, lakini watu bado program zinaenda. Kwa hiyo tuna uwanja mzuri sana wa kisasa kama unavyoona uwanja ni mzuri, mvua zinanyesha, program zinaendelea. Nafikiri hali ni nzuri, kila kitu kitakaa sawa, hakuna jambo ambalo litaharibika. Kama nilivyozungumza pale awali kwamba mvua hizi kwa kiasi fulani zimeathiri, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya kwamba watu bado wanaendelea kuripoti. Kuna wale ambao wameripoti asubuhi, idadi ilikuwa ndogo kidogo, lakini sasa hivi wamekuja tena wengine, kwa maana ya kwamba kwa idadi ya watu ambao tulikusudia waripoti watu 60, mpaka sasa hivi nafikiri tuna washiriki kama 40 hivi na bado wanaripoti kama unavyoona. Kuna wengine hapa wamenipigia simu, wako njiani wanakuja. Nafikiri idadi itakamilika, maana watu hakuna aliyepiga simu na kusema kwamba amekata tamaa. Bado wanapiga simu na kueleza hali halisi ya changamoto ya mazingira ya mvua, lakini wanaahidi kwamba nafikiri muda sio mrefu wote watakuwa wameenea. Watu wa nyongeza bado, watu wa nyongeza bado hawajafika kuonyesha kwamba tutakuwa na watu wa nyongeza. Idadi tulionayo ni ile ile. Kama itatokea labda kwa baadaye.